Mzee baba.
Eh, niambie mbavu.
Hapo nyumba ya pili hapo.
Eh, sana mapata hapo.
Hapo kulikuwa kuna toto moshi.
Eh.
Ah, rafiki yangu moto yani umeunguza nyumba hatari, wameokoa yani wameokoa TV peke yake.
Hajafa mtu kweli?
Hajafa mtu.
Sikiza nikwambie mwanangu.
Oa.
Yaani huo moto unaosema wewe sio moto.
Acha.
Mtaani kwetu sisi sasa.
Eh.
Nyumba imeungua mwanangu.
Eh.
Wameokoa kikombe cha maji tu.
Acha bwana.
Eh. Moto ufai unaambiwa kila mahali moto.
Nyumba imebaki majivu tu.
Yaani nyumba yaani hata kufika pale hata nyumba uione pamekuwa kweupe kama hapa.
Sasa sikiliza.
Moto.
Kuna hiyo moja hiyo. Hapo katikati hapo. Mafuriko yametokea, rafiki yangu mshikaji anapita yani anahangaika yani maafuriko yani jamaa ilibaki kidogo tu kidogo tu abebe na maji rafiki yangu.
Sasa mafuriko mwanangu.
Maji mengi. Eh.
Kuna mafuriko mwanangu yametokea mtaani kwetu sisi.
Eh.
Mtaa mzima maji unaambiwa.
Acha bwana.
Kutoka pale kwetu. Yaani kutoka hapa mpaka mtaa mzima yani mwanangu. Maji unaambiwa ni kila sehemu. Yaani mpaka tukawa tunatumia mitumbwi. Unaenda kwa jirani, unaenda dukani na mtumbwi.
Ah.
Eh.
Sasa sikiliza mwanangu.
Eh.
Afu unajua nini mwana? Hapo juzi wakati narudi zangu natoka hapo town nimekutana na ajali rafiki yangu. Yaani yule mama kagonga mti ngingi, kioo cha mbele kimeharibika, pale mbele yani hapatamaniki pameharibika haribika, sema tu hajafa yani.
Pale stop over pale, si ndio?
Eh.
Sasa ile sio ajali mwanangu.
Eh.
Kuna ajali imetokea mtaani kwetu, mtu kagonga ukuta. Yaani kioo cha mbele na cha nyuma vimegusana mwanangu.
Ah, sema mwanangu naona unatuzingua. Yaani kila story mtaani kwenu imetokea.
Kila story anaijua.
Yaani kila story tutaongelea mtaani kwenu imetokea.
Sasa mwanangu mtaani kwetu kuna mshikaji na yuko hivyo hivyo mwanangu.
Yaani
Kila story anaijua.
Huyu mwana.
Yaani mwanangu ukianza kuhadisia umetoa neno la kwanza tayari anaijua na yeye.
Ah,
Mbavu huyu anazingua.
Wewe mtaani kwetu tunapasikia. Mtaani kwetu sisi.
Mtaani kwetu peke yako. Mwanangu kaeni tu.
Yaani mtaani kwetu mwanangu.
Ah.
Hatari.
Ah,
Wewe njoo ujionee mwenyewe mtaani kwetu mwanangu.